Konjetv.
Baba. Shikamoo.
Habari.
Salama. Mbona pekupeku viatu vyenye hauna, umetupa wapi? Au umevisahau?
Wewe mtoto mchawi nini wewe? Eh?
Jamani, si nimekuuliza tu baba yangu viatu viko wapi?
Maana nyinyi wachawi ndio mna tabia hiyo. Mkishaona mafanikio ya watu, mtu anaanza kufanikiwa fanikiwa, basi mnaanza kumchunguza chunguza ili mradi tu mrudishe nyuma.
Kwani kosa langu liko wapi? Basi nisamehe. Nisamehe babangu, sikuulizi tena.
Mimi baba yako, mimi sio baba yako wewe. Eh? Sio na mimi baba yangu, mimi na ubaba na wewe. Hapo vitu vingine sio vipi yani.
Wazee wengine hao. Ah, subiri kwanza. Yule mzee mke wake si ndio aliyekuja siku ile dukani yule? Ha, hii familia hatari kiboko. Ni uchawi wote yani kuanzia wote nakwambia ni wachawi wachawi wachawi. Hii familia haiwezi.
Hey, Sindiko, Sindiko, Sindiko la mali, Sindiko.
Unaonekana mzuri sana. Samahani, naweza kupata namba yako ya simu?
Sina simu.
Maana mzuri kama unawezaje kukosa simu?
Eh, kakaangu, hem tuende kwenye pointi.
Okay. Point yangu ni hivi. Nimevutiwa sana uzuri uko nao. Hivyo basi, nahitaji mpenzi wangu kama utojali.
Eh, makubwa haya. Yaani nikajua unaniambia habari za hela, kumbe unaniambia habari za mapenzi. Eh, jamani, hao dawa zangu hazifanyi kazi. Eh.
Da.
Hamna.
Yaani okay, sawa, nitakucheki.
Ah, sawa. Hivi pale nimesemaje? Nimesema dawa. Eh, kwa kweli mimi naanza kuchanganyikiwa.
Hey, Sindiko, Sindiko, Sindiko la mali, Sindiko.
Shangwe.
Macho yako wapi umeedit? Eh?
Hamna, mwenzako handsome kitambo wewe.
Ah, we. Eh.
Unakataa au?
Afu mume wangu mwenzio bwana, jana ndo anatoka shughulini. Si nikakutana na kaka akawa ananizuia njia.
Anakuzuia njia?
Eh, eti ananitongoza. Nikamwambia mimi mke wa mtu.
Kwa wife ndo kamwambia kwamba mimi nimeolewa.
Sasa swali gani sasa hilo unaniuliza? Ulikuwa unataka nisemeje?
Hivi kwa mfano angekuwa na gari ungemkataa kweli?
Swali gani sasa hilo unaniuliza eh? Yaani mimi kukwambia nimekuwa mpumbavu au?
No, wife. Nimeuliza tu.
Yaani sijui upoje, muda mwingine hata hujielewi.
Kina baba wife.
Iliponzwa na tamaa, unachasi na zama, nahisi mekwama, mekwama. Ona mauzauza, kila siku miujiza.
Safi mzima. Dr. Konje yupo?
Yupo kalala.
Hivi Dr. Konje nani wako?
Mjomba wangu.
Sasa shoga yangu, naomba kuuliza. Nyewe kwenye familia yenu kuna mtaalamu vile ambaye anafanya mambo yenu yaendeende, maana mjomba wako si haba.
Mbona mimi sijui hayo mambo?
Ewe nawe, mimi namaanisha mna mganga wa familia, maana naona mjomba wako mambo yanaenda nini.
Na kwa nini uniulize?
Na mimi nataka mambo yangu yaende, uniambie shoga yangu kama kuna mganga na mimi kidogo na mimi mambo yaende.
Mimi kwanza mambo ya mjomba wangu sijui na siwezaki kumfuatilia kwa chochote kile. Kwa hiyo kama unaweza ukamsubiri akaamka ukamuuliza.
Haya shoga yangu, yamekuwa hayo.
Ndio hivyo.
Iliponzwa na tamaa, unachasi na zama, nahisi mekwama, mekwama. Ona mauzauza, kila siku miujiza.
Baba shikamoo. Baba shikamoo. Baba shikamoo.
Yaani huyu anataka niitikie alafu niharibu sharti langu la leo la kutoitikia salamu mpaka adhuhuri.
Niliponzwa na tamaa, ona chasi na zama, nahisi mekwama, mekwama, ona mauzauza.
Poa.
Mzima. Kaa tuondoke. Nikupe lift.
Mimi nishafika.
Shafika wapi na kati unatembea bwana na wewe, hebu kaa tuondoke. Kwani uko unaelekea wapi?
Kwa Dr. Konje.
Kwa Dr. Konje? Ya una kama eneo ya kwa Dr. Konje au nyumbani kwake?
Nyumbani kwa Dr. Konje.
Kwa Dr. Konje ni nani yako?
Mimi mjomba wangu.
Safari njema.
Mbona unaondoka?
Ah, safari njema tu wewe. Sasa bibi yangu imegoma kwa?
Niliponzwa na tamaa, ona chasi na zama, nahisi mekwama, mekwama, ona mauzauza kila
Juma nataka tuongee. Bwana karudi nyumbani. Yaani ushamisi dada yangu leo. Ah, utakaa sana hapa.
Hamna mjomba, unajua nini? Katika pitapita zangu huko watu wanakuogopa na unasifika kwa uchawi na ushirikina.
Hapo kwenye kuniogopa sawa, haina shida. Inabidi watu wakuogope, unajua siku zoe zoe. Ila hapo kwenye ushirikina, ukiona mtu anakusifia sifia ushirikina, sio mchawi mchawi, ujue na wewe mchawi. Yaani hapo kuna watu wachawi wachawi sana.
Sawa, lakini sio mbaya ili watu wasikuchezechezee nini, uzidi kuogopeka.
Na hiyo ndio yenyewe. Unajua watu wakikuzoea zoea sio nzuri.
Haya mjomba, mimi ndio hilo tu ambalo nilitaka tuongee.
Ah, mtaani kwetu hapa kuna mambo hapa. Hayo sio wasikilize wengine, puuzia, achana na.
Sawa mjomba.
Hey, Zindiko, Zindiko,
Basi dadangu, samahani, sogea hapa pembeni tuongee mara moja. Mwenzako mimi nilikuwa na shida, naomba unisaidie.
Shida gani?
Unaona pale umefungua genge na wateja wanajaa kama wote. Sasa mimi nataka nifungue biashara yangu na mimi, lakini sasa sitaki kufungua kichwa kichwa. Sasa nilikuwa naomba unielekeze dawa ya mvuto ni wapi mwenzangu umetoa?
Dawa ya mvuto tena shosti?
Ndio shoga yangu.
Shoga yangu mimi situmii dawa ya mvuto. Situmii dawa yoyote mimi hapa. Mimi hapa naongea na wateja vizuri, naweka bidhaa ya wateja ambao wanaipenda. Umeona eh? Basi. Ndio kinachosaidia mimi hapa. Situmii dawa yoyote ya mvuto. Namtegemea Mungu peke yake.
Oh, napata shida sio kawaida, oh, familia yangu inapata tabu, tabu, pata tabu, oh, oh, oh.
Anka vipi? Umefanya nini? Eh? Umefanya nini?
Nimefungua ule mfuko.
Ule mfuko mkubwa?
Oh, napata shida sio kawaida, oh, familia yangu inapata tabu, tabu, pata tabu, oh, oh, oh. Hey, Zindiko, Zindiko, Zindiko la mali.